Usizungumzie mambo ya uvumilivu hapa. Uvumilivu umenishinda. Mimi naondoka. Kama hutaki kunipa talaka, mimi naondoka bila talaka. Utakuja kunipa talaka huko huko nyumbani kwetu. Mwantumu mke wangu, kweli unaondoka? Sasa itakuwaje mie Mpemba? Sasa wanawake wote si watanikimbia mie humu ndani. Hakika tena mie ni malaya. Hadi sasa hivi nina mimba tatu zote za nje ya ndoa. Sasa nifanye nini mie? Vipi mme wangu, mbona unatia huruma? Au Mwantumu hajakupikia chakula? Wala sina njaa mie. Sasa ni kitu gani ambacho kinakufanya utie huruma hivyo? Au kwa sababu nimechelewa sokoni? Mbona nimewahi kurudi? Si nimekaa tu saa moja jamani. Wala si hivyo. Mwantumu atakuwa hajakuandalia chakula eh? We Mwantumu! Mwahija, Mwantumu hayupo. Kaenda wapi naye huyu? Mi nilimpa majukumu kwamba ahakikishe unakula. Mke wangu, Mwantumu kadai talaka, sijampa, kaenda kwao. Unasemaje? Kwa hiyo Mwantumu kaondoka, si ndio? Ndiyo, Mwantumu kaondoka mke wangu. Njoo kae hapa tuongee, au na wewe unataka kunikimbia? Mungu wangu, yani nimechanganyikiwa tayari. Ngoja nije nikae unisimulie kwa nini ameondoka. Ehe, niambie kwa nini Mwantumu ameenda kwao? Umemfukuza au mmegombana? Sijamfukuza wala hatujagombana, ila alikuja hapa yule binti mwenye upara yule ambaye ulinifumania naye Kokobichi. Amekuja hapa anasema kwamba ana ujauzito wangu, ndio Mwantumu akapata moto akaondoka. He, yule kipala naye ana ujauzito wako jamani. Mwantumu ana haki ya kuondoka. We Mpemba una mimba ngapi hapa mtaani jamani? Umezidi. Hapana, si hivyo Mwahija. Hata wewe ungekuwa na uwezo wa kushika mimba ya mwanaume zaidi ya mmoja, usingekuwa na mimba ya Moses tu. Acha kujitetea we Mpemba, hizo mimba zako za nje ni nyingi mno, zinatia kichefuchefu, ndo maana Mwantumu kaondoka. Sasa mie nitafanyaje mke wangu Mwahija? Nitafanyaje sasa? Hapo hamna cha kufanya, wala mimi sioni cha kukusaidia hapo. Yaani hapa cha msingi we tutulie tu, ishi na mimi, sisi wenyewe tumezoeana, wazee wa mimba za michepuko. Sasa mie mke wangu Mwantumu, mie Mwantumu. Wewe Mpemba, acha ujinga, yule mwanamke asikufanye uwe chizi. Mbona anakomwe yule? Acha aondoke tu, na komwe lile sijui kama atapata mwanaume mwingine. Sawa mke wangu, mi nimekuelewa. Vitu vingine acha tu vipite, visikuchanganye ubongo. We pambana na hali yako kwanza.
Ah, leo nahisi umetokea nyumbani we bro. Naona nguo umebadilisha, zimepigwa pasi nini, perfume kali. Ah, ndiyo kwa kweli hujakosea. Leo nimelala nyumbani leo, home sweet home. Ila kaka unakosea sana aisee. Yule mwanamke unamtelekeza sana pale nyumbani. Anakaa pale kama dada wa kazi. Unaweza ukakaa huku wiki 4 hadi 5 bila kurudi nyumbani. Hivi yule mwanamke anakuvumilia kweli kwenye hiyo hali? Mdogo wangu, kuna mambo mazito sana nimekutana nayo huko nyumbani. Yaani hapa nawaza nitautoaje huu mzigo. Yaani nina mzigo mzito sana kichwani. Hadi nawaza tena muda mwingine kwa nini nimerudi nyumbani? Nisingerudi tu kabisa. Kuna nini tena nyumbani bro? Au shemeji umemkuta anaumwa? Bora ningemkuta anaumwa, ningemsaidia mimi hapa Mandevu. Ila yule alichokifanya shemeji yako amenifanyia jambo la ajabu sana. Yule wa kupata mimba, kapata mimba ambayo sio yangu. Ana ujauzito yule. He, kwa hiyo ujauzito sio wa kwako bro. Alafu unakumbuka uliniambia kwamba una matatizo kidogo wewe. Na kwa hiyo huo sio wako, yani kimsingi huo ujauzito sio wa kwako bro. Yaani ndio hivyo, ujauzito sio wa kwangu. Alafu mwanamke mwenyewe ananitukana, ananiongelesha vibaya. We mwanaume gani hautungishi mimba, sijui una nguvu, sijui na nini. Maneno kibao rafiki yangu. Yaani nasikia kizunguzungu kabisa yani. Pole sana kaka, ndio hivyo changamoto hizo za maisha. Kwa hiyo yeye anadai huo ujauzito ni wa nani? Yeye anadai kwamba ule ujauzito ni wa Mpemba. He, ni wa Mpemba tena? Mbona imekaa vibaya tena hiyo? Yaani bora angekuwa mtu mwingine ila sio Mpemba. Ah. Ndio hivyo mdogo wangu, yaani alivyoniambia hivyo tu mimi nikaishiwa nguvu kabisa yani. Eh.
Mke wangu, ngoja mie nitoke kidogo, tutaonana baadaye.
Jamani, mume wangu unaenda wapi tena? Usije ukaenda kujinyonga huko wewe baba.
Ah, hapana, mi siwezi kufanya huo ujinga. Kujinyonga ni nidhamu ya uoga kwa mwanaume. Sisi tumeombewa matatizo bwana.
Sawa, na usiende kwa Mwantumu, atakuchanganya ubongo yule, achana naye.
Sawa baby, bye.
Sawa, safari njema, be careful barabarani humo.
Okay, sawa, usijali mama.
Hivi haya maisha jamani, tutatoboa kweli? Yaani kila siku ukisema kwamba matatizo ndo yanaisha, yanazidi kuongezeka tu, yanakuja matatizo mengine mapya. Potelea mbali, mradi tupo tu tunaishi, maisha ya kawaida yanaendelea. Hayo mambo mengine itajulikana huko mbele ya safari. Ingia jamani, mlango upo wazi. Moses jamani, baba Kijacho, karibu.
Oh, asante sana Mwahija. Vipi Mpemba nimemkuta?
He jamani, mmepishana. Yaani yeye katoka sasa hivi hapa. Njoo kae basi hapa Moses.
Oh, okay sawa, asante. Vipi Mwahija, unaendeleaje na mtoto tumboni anaendeleaje?
Mimi nipo salama Moses, na mtoto pia tumboni nahisi yupo salama. Mara jana nilitembelea hospitali kidogo, nikaambiwa mtoto yupo salama na hamna shida yoyote. Kwa hiyo usijali Moses.
Oh, safi sana. Unajua huyo mtoto atakuwa mwamba sana. Si unajua baba yake tena. Alafu atakuwa ananipenda sana mimi baba yake.
Nyo, akupende wewe kio. Yaani aache kunipenda mimi mama yake ninayembeba tumboni miezi 9.
Basi atakuwa anatupenda wote. Ananipenda mimi na atakupenda wewe pia. Lakini Mwahija, mtoto anahitaji upendo wa baba na mama. Na ili upendo wa baba na mama uonekane kwa mtoto, lazima kwanza hawa wazazi wawili wapendane. Kwa nini usinipende mimi Mwahija? Mpendwa mtazamaji, ni rahisi sana kuwa wa kwanza kupata video zetu kama utakuwa umebonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe na kuweka alama ya kengele.